Rais Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni, muda mfupi tu baada ya kutangazwa mshindi wa kura ya urais, akiwa amevalia magwanda ya kijeshi nyumbani kwake Rwakitura, magharibi ya Uganda, hajasita kuyashutumu mataifa ya kigeni anayoyataja kuingilia uhuru na masuala ya ndani ya Uganda. Museveni anaeleza kuwa Uganda chini ya uongozi wake haitaingiliwa na mataifa ya magharibi yaliyo na tabia ya kuishinikizia mwelekeo wake hasa katika siasa, huku akiutaja upinzani hasa Robert Kyagulanyi Ssentamu kwa kibaraka cha nchi za magharibi. Anaeleza kuwa upinzani hauna chochote muhimu kwa raia wa Uganda.
They are the ones who are mainly involved.
Sio Wahindi, sio Wachina, sio Waarabu, bali ni wazungu ambao kila mara wanataka kutufundisha na kufundisha Afrika kwamba kutakuwa na utovu wa usalama nchini Uganda. Hakuna utovu wa usalama hapa.
Museveni pia ameeleza kuwa uchaguzi umekamilika na serikali yake itawaadhibu vikali watu walio na nia ya kufanya maandamano kupinga matokeo ya kura ya urais. Hata hivyo, mpinzani wake wa miaka mingi katika kinyang'anyiro cha urais kwa tiketi ya Forum Democratic Change, Dr. Kizza Besigye amepuuzilia mbali ushindi wa Museveni na kutaja kuwa huo haukuwa uchaguzi.
Kila mwananchi yako uhuru kujitokeza kama kiongozi, hata kusema nitashirikiana na nchi za nje. Sio kinyume cha sheria kuwa na ushirikiano na watu wa nje.
Matamshi ya Rais Museveni yanajiri wakati ambapo majeshi yamejenga himaya katika makazi ya Robert Kyagulanyi Ssentamu maarufu kama Bobi Wine, eneo la Magere, kilomita 10 kutoka jiji la Kampala. Wine na mkewe Barbie hawaruhusiwi kutoka wala kuingia. Hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kuingia humo. Waandishi wa habari waliotaka kumhoji Wine baada ya kutangazwa matokeo ya kura ya urais walizuiwa. Chama chake cha National Unity Platform kinaeleza kuendelea kukusanya ushahidi wa udanganyifu na pia kuwataka raia wa Uganda kutomtambua Museveni kama mshindi wa kura hiyo.
We are already considering numerous options.
Tayari tunajadili njia mbalimbali kama wananchi na viongozi ili kukabiliana na aibu hii kubwa kwa taifa letu. Tupo hapa kulieleza taifa kuwa tunakataa kabisa matokeo ya kura yaliyotangazwa. Matokeo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi hayamuliki hali halisi ya uchaguzi tulioshiriki. Hivyo basi tunakataa matokeo na kuwataka wafuasi wetu na raia wa Uganda kuyakataa na kutotambua aliyetangazwa kama mshindi.
Tume ya uchaguzi nchini Uganda inakariri kuwa kile ambacho imekifanya ni kile ambacho kipo katika sheria, na hivyo basi haiwezi kubatilisha uamuzi huu ambao imeutangaza kwa sababu kuna madai ya udanganyifu huo. Lakini vilevile amekariri kuwa iwapo patakuwapo na ushahidi, sheria ya Uganda inatoa mwelekeo wa kufanya hivyo, basi haiwezekani kwamba sasa hivi wausitishe shughuli hii kwa sababu kuna mtu ambaye amedai kwamba kuna udanganyifu uliofanyiwa katika kura hii. Hivyo basi iwapo stakabadhi hizo zitawasilishwa kwa tume ya uchaguzi na vilevile kuwasilishwa mbele ya mahakama ya juu nchini Uganda, mahakama ndiyo itakayokuwa na uwezo wa kubatilisha au kushikilia huu ushindi wa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Nikiripotia idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka jiji kuu la Kampala, mimi ni Kennedy Wandera.